Haleluya. Na leo si mnajua leo ni ibada ya ushirika mtakatifu. Mara baada ya mahubiri haya tutakuwa na ibada ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa moyo wako nadhani uko tayari. Toka Jumapili umetangaziwa na umejiandaa kwenda kushiriki meza ya Bwana ambayo mwezi uliopita tulisema meza ya Bwana inatukumbusha kwamba ni agano kati ya Kristo Yesu na watoto wake wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na jambo lingine ambalo pia baadaye, baada ya mahubiri haya, baada ya mafundisho haya, nitatoa maelekezo kidogo kuhusiana na ushirika mtakatifu pia katika mwezi huu wa pili. Na mnajua jamani, na tupo pamoja. Huu mwezi wa pili ni mwezi gani? Mwezi wa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka toka ile tarehe 1 mpaka leo tarehe 23 umejifunza vitu vingi yahusianaye na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulianza kwa kusema kwa nini tunajifunza juu ya uaminifu? Mungu kwetu ni mwaminifu mno. Na ninyi mmeona kuna mtu hapa amesimama akaimba akasema hivi kwamba uhai nilionao, afya nilizonazo, watoto nilionao ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau neno lako. Naomba ubariki iwe afya katika miili yetu, iwe nguvu mpya katika fahamu na fikra zetu, yawe maji yaliyo hai tunaposikia kiu, yatunyweshe na yatulishe. Maana katika neno lako umesema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kila kitokacho katika kinywa cha Bwana. Na hilo ndilo neno lako, e Bwana, kutoka katika kinywa chako mwenyewe. Naomba sasa Mungu wa mbingu na nchi ukapate kuliuisha tena kwa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu, tupokee na tuweze kuwa na afya na nguvu mpya kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno hili la Mungu ambalo limesema nasi juu ya kukumbuka. Ni rahisi mwanadamu kusahau, na hasa mambo mema. Wanadamu wengi leo hata na kesho na wakati mwingine huwa kumbukumbu nyingi wanazoweza kukumbuka katika maisha yao ni kumbukumbu ya mambo mabaya waliyotendewa, waliyotendeana. Hiyo mara nyingi huwa haifutiki, lakini rahisi sana mtu kusahau mambo mazuri, kusahau mambo mema ambayo mwingine alimtendea, kusahau mambo mazuri ambayo Mungu amemfanyia katika maisha yake. Lakini anaweza akakumbuka mambo ambayo labda shetani alimtendea, labda aliumia katika jambo fulani, labda aliumwa, labda alipata majaribu au mapito fulani. Ni rahisi kukumbuka. Sasa Mungu anatupa tahadhari mchana wa leo, akasema angalia usijihadhari. Anasema angalia, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Anasema kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unauendea, utakapoongezeka, utakapokuwa na fedha nyingi, utakapokuwa na mali mengi, utakapokuwa na vitu fulani, utakapokuwa na afya nzuri, angalia usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupitisha katika mambo magumu ambaye wewe hukuyaweza ukaweza. Kuna jambo ambalo bila shaka mtu wa Mungu ulipita ambalo hukuweza ukawezeshwa. Anasema angalia usije ukasahau. Anasema hivi, wakati ng'ombe zako na makundi ya kondoo zako na nini zitakapoongezeka, usije ukajisahau ukasema nini? Akasema hivi, nimepata hivi kwa sababu ya nguvu zangu. Sasa neno la Mungu pale limesema leo nasema tunajifunza juu ya uaminifu Kwa mali uliyepewa na Mungu. Uaminifu kwa mali uliyepewa na Mungu. Mungu kwa uaminifu wake ametupa nguvu za kupata utajiri kama ambavyo tunasoma pale. Usije ukasema nguvu zangu na mkono wangu ndio nilipata utajiri huu. Leo bila shaka una utajiri, inawezekana hauna fedha nyingi, lakini jamani, utajiri sio fedha nyingi, utajiri sio dhahabu, utajiri sio mifugo. Utajiri mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu wana mali mengi, lakini wamekosa afya. Hawaoni kama hiyo mali inaweza kuwasaidia. Wapo watu wana kila kitu, magari ya kubadilisha, fedha zipo kila sehemu, wana kila kitu, lakini hawana afya nzuri. Na wamejaribu kutumia hizo fedha ziwasaidie, zimegoma. Kuna wakati fedha zinagoma, hazina msaada. Neno la Mungu linasema katika Mithali, hii ni Mithali ya Sulemani, anasema hivi, fedha huwa jawabu la mambo yote. Lakini unaweza kusema fedha haiwezi kuwa jawabu la mambo yote, lakini huwa wakati mwingine jawabu ya mambo fulani. Ila afya njema ambayo Mungu anakupatia, hii ni jawabu la mambo yote, kwa sababu unaweza ukawa fedha tu na afya njema, ukaenda ukamwambia Yohana, nipe kazi. Yohana akakupa kazi, ukapiga, ukapata shilingi 5,000. Baada ya masaa 6, masaa 7, una fedha tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umelala kitandani, basi huu ndio unaitwa umaskini. Mali aliyetupa ana makusudi nayo. Inaomba tukumbuke tu kwamba Mungu ametupa mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo una mali, sema amina. Yaani hata kama unajiona hauna fedha, lakini sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina tena. Sema amina. Mali ya kwanza afya. Hii ndio mali. Biblia sisi tumesoma nasema hivi kwamba usije ukajisahau ukasema hizi mali nilizonazo ni kwa ajili ya nguvu zangu. Anasema kumbuka kwamba yeye ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi yako ile unaifanya, hiyo ndio utajiri wenyewe. Kama bado unaweza kufanya kazi ukapata shilingi 500, kesho kupata 500, huyo ndio utajiri, ndio inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekuwa unaumwa, basi na hiyo 500 ukikuchangia marafiki wanakuletea, wanakutibia, inaishi. Tena wanakuchangia na ukoo utakaa, watafanya michango, watakuja kutibia, itaishi. Lakini ukiwa na afya unatafuta mwenyewe, alafu unapata, unaweka kama ni akiba basi, au unakula nyingine, unakula unaweka akiba, basi baadaye wewe unaelekea kuwa tajiri. Hata hao matajiri mnaowaona leo, kuna wengine waliyerithi, lakini wengine hawakurithi, walianza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakina Dangote mnaowaona mwekeza Afrika nzima, hata wakina Bakhresa mnaowaona, nao walikuwa na mwanzo wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaendelea kwa sababu bado wana afya. Bakhresa bado mzima, lakini baadaye atakapokufa kuna watakaorithi wakaendeleza, ama wengine wakala, kwa sababu wao tayari ni mabilionea, wana makampuni tu. Na Dangote vivyo hivyo na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayetoa nguvu za kupata utajiri sio mwanadamu, sio baba wala sio mama atakao kurithisha nguvu ya kupata utajiri, ila ni Mungu juu mbinguni. Wazazi watakulea, baadaye watakusomesha, watakupa maisha mazuri, lakini kama hauna akili nzuri ya kutafuta fedha na kujiwekea mipango, utabaki maskini hata kama ulisoma. Wangapi watu wengi wamesoma na wakapata kazi nzuri, wengine wamekufa hawana kitu, wengine wamefika katika nyumba za kupanga hawajajenga. Lakini kwa nini? Hapo walikuwa na kila kitu, akili na ufahamu.
Na vyote vinatoka kwa Bwana. Nguvu za kupata utajiri. Sasa nguvu za kupata utajiri ambazo Mungu analeta kwetu inaambatana na akili pia kupata utajiri. Sio nguvu peke yake itakufanya upate utajiri. Kuna nguvu alafu kuna akili. Mungu anakupa akili njema ya kutunza kile kidogo kidogo ulichonacho, kuwekeza kile kidogo ulichonacho. Kama katika mashamba uwekeze basi, panda miti kama una maeneo, sijui ufanye nini, fanye hiki na kile, kwa sababu huo ndio utajiri wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Mungu ametupa mali, mali aliyotupa ana makusudi nayo. Waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza na mstari wa 3 hadi wa 4. Waraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia, maana yake umetupatia vitu vyote. Nayo vitu vyote alivyotukirimia, alivyotupatia, anasema vinapasa uzima na utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilotumika hapa utauwa, tunaweza kusema utakatifu basi. Ndani ya hivyo vitu alivyotupa, vitu vyote alivyotupa Mungu ni ili kwamba vitupatie sisi maisha safi, maisha ya utakatifu. Lakini anasema hivi kwamba ili kwa hizo, yani kwa hizi ahadi, Bwana Yesu asifiwe, ahadi kubwa mno za thamani, ahadi za kiroho. Tunafahamu kwamba sisi tuna ahadi ya maisha ya sasa, lakini tuna ahadi ya maisha ya baadaye. Sasa ahadi ya maisha ya sasa ni nini? Tunajifunza juu ya utajiri, juu ya mali ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo ipo ahadi ya kuwa na mali.